Kata ya Ngimu ina wakazi zaidi ya 14,000. Tumeamua kuanzisha shule kwa sababu kuanzia wanafunzi watoto ambao wamezaliwa 2000 na kuendelea wengi hawajui kusoma na kuandika. Ndio tumeona kwamba ni vyema tuanzishe shule ili angalau wanafunzi watoto wanayezaliwa wapate elimu ya msingi na kuendelea, ili kuondokana na ujinga, kwa sababu mtu aliyesoma na huyu ambaye hajasoma hawafanani. Ni vyema tukaona kwamba wapate elimu ili angalau kupambana na maisha ya dunia sasa hivi. Ni umbali. Maana hapa tulipoanzisha shule kwenda shule ambazo zipo ni kilomita 9 na kilomita 8, kilomita 10. Sasa tukaona ule umbali wanafunzi wengi walikuwa wanaishia njiani. Sasa tukaona ni muhimu kuanzisha shule karibu ili wote wapate elimu ya msingi.
Kuwepo kwa hii shule itasaidia sana. Asilimia kubwa ya watoto wetu pamoja na ndugu zetu hawajaenda shule. Pia kutokana na mazingira yaliyoko hapa, shule tulizonazo hapa ni ziko mbali. Kuna shule ya Lamba pamoja na Ngimu na Pohama. Kwa hiyo unakuta mwanafunzi atatoka nyumbani ni kwa vile ni mbali, unajua kwamba kafika shule kumbe hajafika, akaishia njiani. Kwa hiyo unakuta na changamoto kubwa sana ya kuwa na watoto ambao hawajasoma, pia na maendeleo yanakuwa hayapo kwa sababu ya watoto kutokusoma. Lakini pia kutakuwepo na uharibifu. Unajua mtu ambaye alikuwa hajasoma kunakuwa na uharibifu na kuunda makundi mbalimbali ya ukatili kama vile watoto kutekwa, ubakaji na nini. Yaani kunakuwa na uharibifu fulani. Tunashukuru sana kwa kuwepo hii shule. Pia tunaomba na viongozi wetu watuunge mkono kama ambavyo tumeyasikia pale ili iweze kukamilika shule. Ninaamini ile shule ikikamilika, watoto wetu watakuwa ni watoto wazuri wenye elimu na kijiji chetu pia kitakuwa na maendeleo mazuri sana. Na sisi kama wazazi tuko pamoja na serikali kuhakikisha watoto wetu wanasoma.
Tuliamua kuanzisha shule ya msingi Mkese baada ya kubaini kwamba eneo hili liko mbali na shule zote zinazozunguka hapa. Tunategemea kuwa na wanafunzi wanaoenda shule ya msingi Lamba, shule ya msingi Ngimu au shule ya msingi Pohama. Lakini kwa umbali uliopo wa makazi haya na hizo shule, tukapendekeza namna ya kuwasaidia hawa watoto ni kuanzisha shule mpya, na hii shule itawasaidia watoto wengi kujifunza katika eneo hili. Lakini changamoto ambayo tuliibaini pia, watoto wengi wa eneo hili hawajui kusoma na kuandika. Kwa sababu ya umbali ule walishindwa kufika kwenye shule hizo, kwa hiyo wakabaki bila kupata elimu. Tunategemea katika eneo hili wanafunzi watatoka kwenye vitongoji vitatu vilivyopo jirani na shule hii. Shule ya Pohama ina vitongoji ambavyo viko karibu na shule ya Mkese. Kwa hiyo tunategemea watoto watakaotoka kitongoji cha Masiriva, kitongoji cha Mkese pamoja na kitongoji cha Makungu ambacho kinatoka kijiji cha Lamba, basi kitabeba wanafunzi wote na kusoma kwenye shule ya Mkese.
Ujenzi wa shule shikizi ya Mkese kijiji cha Ngimu. Ndugu mgeni rasmi, uanzishwaji wa shule shikizi Mkese ni kutokana na changamoto ya umbali wa watoto wanaotoka Mkese kwenda kusoma shule ya msingi Ngimu umbali wa kilomita 8, wakati mtoto anatakiwa kuifuata shule kwa umbali wa kilomita 3. Shule hii ina wanafunzi wa darasa la awali, la kwanza na la pili. Jumla ya wanafunzi hao ni 119 wanaosomea katika jengo la kanisa. Na ikizingatiwa sera ya elimu ya Tanzania ya mwaka 2020 2014 inaelekeza umri wa mtoto kuanza shule ni miaka 5 kwa darasa la awali. Eneo la Mkese ni pori lenye wanyama wakali, hivyo usalama wao kuwa mdogo na kushindwa kuanza kusoma kwa umri sahihi na wengine kutokwenda shule kabisa.
Mimi niwapongeze sana kwa kuanza ujenzi wa madarasa mawili makubwa pamoja na ofisi kwa sababu kwa ajili ya watoto wetu ambao wanasoma mbali kilomita 9. Lakini pia nitafanya bidii sana nipate wafadhili. Tupate wafadhili ambao wataweza kutusaidia kumalizia. Jumuiya ya wazazi sisi ndo wasimamizi wa elimu, afya, mazingira. Ni sisi kama jumuiya ya wazazi ndio tunapaswa kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba mtoto anapata elimu bora. Na sio kupata elimu tu, lazima sisi kama jumuiya ya wazazi pia tufuatilie mpaka katika mashule zilizopo.
Tufuatilie, tupate taarifa za wanafunzi za watoto wetu, tujue watoto wetu wanasoma vizuri na maadili, wanafundishwa maadili mazuri. Lazima sisi kama jumuiya ya wazazi tuwe mstari wa mbele katika kufanya shughuli hizo.